Shida yako ni nini?
Wewe ni mzaliwa wa kwanza.
Huyu ni mzaliwa wa kwanza. Unatakaje kwa huyu mzaliwa wa kwanza?
Tunamuua.
Mama yake na baba wako wapi?
Yupo Moshi.
Wako Moshi. Kwani umetenganisha?
Sitaki.
Hautaki waishi pamoja? Wana muda gani umewatenganisha? Unataka nini sasa kwa huyu binti?
Tunataka tumuue.
Mfanyeje ili iweje?
Muue. Tumeshamnyima masomo.
Mmeshamnyima masomo.
Ndio.
Mwaka gani?
2024.
2024.
Ndio.
Mlifanya nini juu yake?
Tulimfukuza shule.
Mlimfukuza shule?
Ndio. Akaandika barua. Asomi tena.
Akaandika barua asomi tena.
Asomi tena.
Ile barua aliandika yeye au mlimtumia nyie?
Tulituma.
Mlituma.
Tukaweka kwenye begi la shule.
Mkaweka kwenye begi la shule.
Ndio.
Naona barua ilitumwa kweli, wakamwekea kwenye begi la shule.
Tulituma.
Akapeleka kwa nani?
Tulimpa mwalimu.
Mwalimu.
Ndio.
Na akaacha shule.
Ndio.
Aise.
Akaenda da.
Akaenda da. Kufanyaje?
Alienda kufanya kazi za ndani.
Kazi zipi? Kwa jina la Yesu, maono yako yarudi kuwa mpya tena. Ukisimama mahali hapa, uwe mtu mwingine tena. Akili na fahamu zilizochukuliwa zikarudi, na familia ya kwenu ikatengenezeke upya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Umetokea wapi?
Nimetokea Moshi.
Moshi. Baba na mama wako wapi?
Baba yupo Moshi, mama yupo Arusha.
Baba yuko Moshi, mama yuko Arusha.
Ndio.
Kwa nini uliacha shule?
Niliacha shule, nilikuta barua kwenye begi langu.
Ulikuta barua kwenye begi lako?
Ndio.
Aha. Usilie, usilie, usilie. Yameshakwisha. Njoo, njoo hapa. Njoo, sogea hapa. Nishike mkono. Aya, yameshakwisha. Aha. Aya, usilie. Nieleze vizuri.
Nilikuta barua kwenye begi langu.
Ulikuta barua kwenye begi lako?
Ndio.
Aha.
Nikaambiwa, nikaisoma barua, nikampa baba. Baba akaniambia, yaani ni sasa usome.
Hiyo barua ilikuwa inasemaje?
Ilikuwa inasema hii barua iende kwa mwalimu. Nikafika nikampa baba, nikamwambia bwana, nimekuta barua kwenye begi langu.
Usilie sasa, elezea tu vizuri. Elezea vizuri kwa ujasiri. Maana sasa hivi maisha yako yanaenda kuwa mapya tena. Usiogope. Yanaenda kuwa mapya tena. Kwa hiyo eleza kwa ujasiri. Anza. Ulikuta barua kwenye begi lako?
Nilikuta barua kwenye begi.
Aha.
Nikaenda kumuonyesha baba, nikamwambia baba, hii barua sijui nani ameweka kwenye begi langu.
Aha.
Inaniambia peleka shule. Na ukipeleka shule hamna mwalimu anayekupinga. Nikapeleka shule. Nilipopeleka shule walimu wakaniambia kwa nini unaacha shule? Nikamwambia mimi sijui. Nikamwambia mimi sitaki kusoma tena.
Ongea kwenye mic. Ukasema?
Nikasema mimi sitaki kusoma tena.
Hautaki kusoma tena.
Anaondoka na sitaki mtu aende anitafute.
Aha.
Nikapeleka barua nikampa mwalimu nikaondoka. Nikaenda nikachukua nguo. Nikaenda nikasema mimi nataka kazi niondoke. Nikapata kazi nikaenda Dar. Nimeenda nikafanya kazi Dar, nikaambiwa mamangu anaumwa nikarudi. Mama akaniambia mwanangu unasoma, nikamwambia mimi sisomi tena mama.
Kumbe mama yako anajua kama uko kwa shule. Aha.
Mama akaniambia kwa nini? Nikamwambia nilikuta barua kwenye begi. Akaniambia ulipokuta barua ulifanyaje? Nikapeleka shule nikatoroka. Kwa hiyo sasa hivi natafutwa na polisi. Nikamwambia mimi siwezi kukaa huku. Nikaondoka nikaenda kwa bibi Ngare. Bibi akaniambia twende kanisani, nikamwambia mimi kanisani siwezi kukanyaga tena, ndio mwisho kwenda kanisani.
Leo umekujaje sasa?
Na hapo nimekuja nikawa nafanya kazi hapo kwa Masaki hapo hivi. Wewe dada akaniambia unaenda kanisani gani? Nikamwambia mimi Pentecost, lakini kanisani siwezi kwenda. Akaniambia kuna kanisa liko hapo tunamsikilizaga mchungaji kwenye maombi, hebu nenda. Nikamwambia mimi siendi. Akaniambia nenda. Nikaenda nikavaa nguo. Nikamaliza. Akaniambia ila mimi siendi kanisani. Wewe nenda. Akanipa sadaka. Ndio nikaja kanisani.
Inumika. Wewe unataka sasa nini Mungu akutendee?
Nataka mamangu na babangu warudiane.
Mama na baba warudiane. Kingine kwa ajili ya maisha yako?
Natamani kusoma lakini bado nafsi yangu haijaridhika kurudi shule.
Nafsi yako haijaridhika kurudi shule, ila unatamani.
Ndio.
Kingine unachohitaji?
Nahitaji nisome, niwe na maisha mazuri.
Anahitaji asome, bado maono ya kusoma hapo. Sogea hapa. Utashukiwa na nguvu ambayo si ya kawaida.
Hiyo nguvu inakupeleka kwenye maono yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Falme za majini, malkia wa kuzimu, huyo sio mwenzenu tena, sio wa kwenu tena. Achilia nguvu ya Mungu ndani yake. Baba, maono yake, maono yake, maono yake. Anaitwa Omega. Wewe ni Alfa na Omega, kwamba mwisho wake kupitia jina hili hautakuwa mwisho mbaya, utakuwa mwisho mzuri. Fungua njia ya kuendelea na masomo, wazazi wake warudiane, timiza haja ya moyo wake, asinyanyasike tena, asiteseke tena, kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu, badilisha maisha yake na akawe huru. Hauko mfungwa tena kwa jina la Yesu, hauko mfungwa tena kwa jina la Yesu. Upo huru kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Piga Yesu makofi.